Alikasirika? Alifurahi because mission yake imesucceed. Na Wakristo wanaita Good Friday. Kwa hivyo wao shetani kitu ngapi? Kile kitabu cha Galatia 3:13. Maneno tu.
Nisome.
Soma.
Tuko kanisani shekhe.
Shauri yake.
Nisome tu hivyo hivyo.
Pote ni mbali.
Wacha tutasoma kesho.
Twende. Sasa hivi.
Haya.
Teremka.
Wacha tu nisome.
Na kuwekea bamu sababu kuyo suruke vizuri. Twende.
Lakini Wakristo si mimi, ni Biblia.
Haraka.
Mimi najitoa.
Twende.
Kristo
Ehe. Naam.
alitukomboa katika laana ya Torati, kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa nini? Yaani wanasema Yesu alifanywa laana kwa sababu yao. Kwa sababu imeandikwa nini?
Kwa sababu imeandikwa, amelaaniwa, amelaaniwa, si amefanywa, amelaaniwa kila angikwae juu ya mti.
Ehe. Naam. Naam. Angalieni Wakristo wa SDA vile wajanja. Kanisa yao yote duniani hakuna msalaba.
Ndio hii hapa tu.
Wanajua msalaba ni alama ya laana. Makanisa mengine yote misalaba iko, lakini SDA duniani msalaba hakuna. Kwa nini? Wanajua hii ni laana hii. Takbir! Na kama ni uongo, pasta akija hapa tuambie kanisa moja SDA wameweka msalaba juu. Hakuna.
Si hapa ni SD ama ni Catholic.
Hii ni kanisa hakuna msalaba hii, wajaribu. Kesho mweke muone. Haiwezekani.
Watahama.
Inawezekana. Wanajua hii ni alama ya laana na Musa alikataa na ikataliwa. Alama ya laana katika nyumba ya Mungu amekataa kuweka. Wanajua ni makosa. Alafu kwa mlango wa nyuma Yesu alichukua msalaba. Alafu akasema sisi Waislamu tumpelekee Yesu mzigo. Yesu akona mzigo wake, mimi tubebee yetu. 11:29 Mathayo.
Yeye mwenyewe ako na yake.
Hey.
Alafu achukue zetu.
Alafu wanaimba wanasema hivi, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Haleluya. Nasikia raha. Swali nauliza, kama Waislamu tumpatie Yesu mzigo, hii mnaenda kanisani kila mtu na msalaba wake mwenyewe, tena ni bebe wangu mwenyewe, kwa nini Yesu amemchukua? Twende.
Wanachanganywa tu.
Twende haraka haraka.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ehe. Naam. Kwa kuwa mimi na maliza. Ehe.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo
Kwa sababu maliza na mzigo.
wangu ni mwepesi.
Ehe. Hii mwepesi ilikuwa ni mzigo wa maembe wa Kristo. Yesu alikuwa amebeba gunia maembe, ndio mzigo wake ni mwepesi.
Kwani
Mzigo ndio huo, Galatia 6:5.
Israeli siku hizi kuna pando vile?
Twende haraka haraka.
Israeli kuna mawe 6:5 inasema hivi wagala,
Mzigo ndio huo, twende. Kitabu cha Galatia. Maana
maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
kila mtu atachukua msalaba wake mwenyewe.
Wacha
Wakristo hakuna msalaba, mmebebewa na Yesu. Dhambi zako uko nazo na motoni utapelekwa wewe, sio Yesu.
ati
Takbir!
kwa Muhammad hakuna uzima.
Takbir! 24:15 kitabu cha Luka, twende.
Kwa Muhammad hakuna uzima.
Twende, tunakuja huko.
24
24:13.
Luka inasema hivi, kitabu ni cha Luka 24 mstari wake ni wa 13.
Naam. Nini? Ehe. 13. Twende.
Nami nasema hivi, kitabu kisichokuwa na bismillahi wala audhu billahi.
Ehe.
Natazama siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu
Ehe. Naam. Watu wawili walikuwa wakitembea katika barabara, ndio?
kama mwendo wa saa 2.
Ehe.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao
Watu wawili wakiongeleshana wao kwa wao.
habari za mambo hayo yote yaliyotukia.
Ehe.
Ikawa katika kuzungumza na kuelezana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao.
Naam. Yesu mwenyewe. Endelea. Ndio.
Macho yao yakafumbwa wasimtambue.
Twende.
Akawaambia, ni maneno gani haya mnayoyasemezana hivi mnapotembea?
Mnaenda mkiongea nini? Mnapotembea, twende.
Wakasema,
Kidogo kidogo, tusimame sote.
Ngoja kidogo basi.
simamisha hiyo time sasa.
Ehe.
Hey, huyu mwenyekiti. Inasema
Alafu nashangaa hiyo bendera ishuka tu wakati Waislamu tuko hapa. Twende tu. Ehe.
Wakasema wamekuja nyuso zao.
Si ni mpango eh? Naam.
Wakajibu mmoja wao akasema, jina lake Kleopa, akawaambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu
Naam. Je, wewe ni mgeni? Hawajua naongea na Yesu. Wewe ni mgeni katika Yerusalemu.
Haya,
hata uyajua haya yaliyotokea humu siku hizi?
Sitaki kudhulumu. Hii andiko iko tena ni hivyo hivyo.
muda umekwisha, muda umekwisha.
Swali yake iko. Tutarudi wakati mwingine.
Mbarikiwe sana.
Shukran. Mbarikiwe na mvae kanzu, mavazi ya Bwana Yesu, suti na tai, mambo ya wazungu mwache mapasta.
Haya, haya, asante sana mwalimu wangu upande wa Kiislamu. Mavazi matakatifu tunaambiwa ndo haya. Kwa hivyo nafikiri ni kipindi cha maswali, namrejeshea kipaza sauti mwenyekiti mwenza ili tuweze kupokea maswali kutoka pande zote mbili. Haya, karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, niko na swali ningependa nisomewe Mathayo, kitabu cha Mathayo 27:46.
27, Mathayo 27:46 inasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Yes. Asante, wachia hapo. Ningependa kuuliza mwalimu wa Kiislamu, Mwalimu Kasmil alikuja na akasoma hiyo fungu, akathibitisha kwamba sauti ilisikika mwendo wa saa 9. Ningependa anifunulie aya ambayo inasema hiyo haikuwa sauti ya Yesu.
Haya,
Umeeleweka?
swali nzuri. Nafikiri Kasimu alisema mwenyewe. Sasa swali nzuri na nina hakika umeelewa. Haya, asante sana. Alisema tunataka kujua kama sauti haikuwa ya Yesu. Lakini anaitwa Kasim, mwaliuliza swali jina lake ni Kasim. Nilisikia kama umemwita Kasmir sijui.
Yuko wapi?
Haya, asante.
Wewe ni mzuri sana. Na mimi ndio nimetoa, ndio maana nikakuja mwenyewe. Sawa eh? Ilikuwa saa 6. Yesu akapaza sauti yake kwa imani yako, sio? Akasema Eloi Eloi lama sabakhtani. Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sasa wewe ungefaa kujiuliza kitu kidogo tu. Mungu akikuacha utaenda wapi? Mungu akuacha utaenda wapi? Unaona ingi kwa akili? 12:19 Mathayo. Takbir. Yesu hawezi achwa na Mungu. Aachwe aende wapi?
Mpya hiyo. Hiyo ni mpya.
Mungu, yaani Mungu akikuacha unaenda motoni, jikoni. Yesu hawachwi na Mungu kabisa. Kila wakati yuko na yeye. Twende.
Mathayo
12:19. Nataka sikie vizuri. Anza 18.
12:18 inasema, tazama
Naam. Nini? Mungu anasema tazama mtumishi wangu niliyemteua ambaye ni Bwana Yesu, tena ni mpendwa wa Mungu.
mtumishi wangu uliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu ulipendeza naye.
Moyo wa Mungu umependezwa naye.
Inasema, nitatia roho yangu juu yake,
Nini? Roho ya Mungu itatiwa juu ya Bwana Yesu,
naye atatangazia mataifa hukumu,
naye Bwana Yesu atutangazia mataifa hukumu.
hatateta
Bwana Yesu maisha yake yote hatateta wala mambo ya leo yatapaza.
wala hatapaza sauti yake.
Nafikiri ameelewa huyu eh?
Ameelewa.
Umeelewa mzee? Haya, turudi kwa andiko hilo. Nafikiri hapa kila kitu imeisha. Alafu Onyango ni mzuri sana. Ukimwamini Yesu utapata uzima wa milele. Ukimfuata Muhammad hamna uzima. Nani kakwambia? 43:68 Quran na ala khawata. Leo nimekurudia tena.
Qur'an 43 inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
68 nini? Ati oh, ukimwamini Yesu utapata uzima. Ni kweli wale watu ambao walimfuata Yesu katika zama zake na wana wa Israeli wakimwamini watapata uzima wa milele. Lakini kwa wakati huu umkatae Muhammad unaenda jikoni. Siku chukua chips unaenda kuungua. Twende.
Inasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
Nini? Qur'ani inasema enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
hamtakuwa na wasiwasi siku ya Kiyama, hamta.
wala hamtahuzunika.
Asante.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Ambao safi walikuwa Wakristo wewe. Imeandikwa nini?
Waislamu kamili.
Rudia.
Waja wangu ambao walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu.
Ambao walikuwa nani? Ahe. Wapi? Nyinyi na nani? Kila mtu anajinafasi mwanangu, unaona bahati. Hiyo ni ya kwanza. Tena Waislamu wanaenda peponi. Wakristo wanasema sisi tukifa tunaenda mbinguni. Hiyo mbingu iko kweli? 51:6 twende Isaya.
Isaya 51 ndio kiama chao.
Twende 6. Harakisha.
51:6 inasema, inueni macho yenu mbinguni
Inueni macho yenu. Wakristo, inueni macho yenu muangalie mbinguni.
mkaitazame vizuri, mkaitazame, maana mbingu
Safi. Na nini? Maana hizi mbingu ambayo Kristo anaenda
ambayo mtakayoenda zitatoweka kama moshi.
kama nini? Kifo hicho, mkienda huko mnaanguka, mnarudi hapa. Qur'ani sura ni ya 11 aya ya 15.
Wanatuangukia peponi.
Hii dakika mbili inatosha kubadilisha hii kanisa kuwa msikiti. Twende 11:15.
Qurani 11:15 inasema, ba'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Harakisha. Nini? Nini? Safi kabisa.
Wanaotaka maisha ya dunia na mapambo.
11:15.
11:15 ndio hiyo.
Twende 17.
17 inasema, basi je, mtu aliye dalili wazi kutoka kwa Mola wake, naye ni Nabii Muhammad,
Nini? Basi je? Asante. Ni nani? Sallallahu alayhi wasallam.
na anaifuata dalili iliyo shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu, nayo ni Qur'ani.
Harakisha. Muhammad anaifuata Qur'ani.
Na kabla yake kwa kitabu cha Musa kilichokuwa na kiongozi cha rehma, nayo ni Taurati, ambayo ilitaja habari ya Nabii Muhammad.
Na kabla ya Muhammad ambaye ni safi. Harakisha, ambayo safi.
Anaweza kuwa muongo?
Muhammad anaweza kuwa mwongo?
Hawezi kuwa muongo.
Hawezi kuwa mwongo. Shuka sasa.
Basi hawa waliongoka
Hao watu ambao wameongoka wanafuata njia iliyonyoka, wanamwamini Muhammad.
wanamwamini yeye, na atakayemkataa katika makundi ya maadui,
Mtu yoyote atakayemkataa Muhammad katika kundi ya maadui, wapi?
basi moto, moto, fire,
We pepo nini? Basi moto
moto ndio mahali pa miadi yao.
ndio mahali mtu yote tukimkataa Muhammad jikoni, hiyo peke yake. 5:7 kitabu cha Waebrania 5:7, kwa sababu Yesu alimwomba
Waebrania.
Haya, kijana wangu, muda umekwisha.
Mungu aepushe na kikombe. Amani hiyo pamoja nanyi.
Naona ongea mambo ya fire na fire, ndio hivyo. Kila siku nasikia
Holy Ghost fire.
Tumemsikia huyo mwenyekiti anajaribu, nafikiri akiokoka ataongea katika ndimi huyu mwenyekiti mwenza.
Tumesikia kijana Kasim. Hawa vijana hawa kuna mambo fulani.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa kuna jambo na shanga. Anasema Muhammad hawezi sema uongo. Hebu tumuulize Muhammad mwenyewe, Qur'ani 34:44. Anasemaje kwanza mambo ya Kasim ni sawa ama Muhammad anatuambia nini?
Qur'ani ngapi?
34:44 haraka haraka.
Wala hawa Arabu hatukuwapa kitabu kabla hiki
Wala hawa Arabu. Allah anasema hakuwa kitabu kabla ya Qur'ani.
wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
Ehe. Kabla wewe Muhammad hawakuwa na muonyaji wa Arabu, ndio?
Basi wamejuaje kuwa huu ni uongo?
Eti nini?
Wamejuaje kuwa huu ni uongo?
Eti?
Huu ni uongo.
Hiyo baada ya kesho, tusiende kule. Sasa basi wanafurahi. Kisha mwalimu aliyetangulia akasema kwamba nyimbo hazifai. Alafu anatoa andiko zuri tu kwamba jamani, Mungu anasema ninyi mnaoniimbia nyimbo za upuzi ondoeni. Kwa hivyo nyimbo ambazo Mungu hataki za upuzi. Lakini Muhammad tunamkagua kwanza katika sira. Jamani, uliimba ama hukuimba? Ndiyo, twende kitabu cha maisha Mtume ukurasa wa 31.
Inasema wanajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifurahia sana nyimbo hii.
Ndiyo Mtume ndiyo alifurahia sana nyimbo hii wakati amefika Madina. Nyimbo gani jamani? Unajua kwaya kule iliepa. Msikitini kwaya iliepa.
Akawaachia Waislamu waimbe nyimbo yenyewe ndio hii.
Maliza.
Sikiliza kwa makini.
Aha.
Nyimbo inasema hivi: lau kuwa utu wema unaweka yoyote katika watenda wema.
Inasemaje? Ndiyo. Unasoma kitabu gani baba?
Maisha ya Mtume hii hapa.
Tuonyeshe. Ah, asante. Kumbe nyimbo ilikuwa huko. Wakaepa. Sasa tuje. Ndugu yangu ameuliza swali zuri tu. Ndugu yangu ameuliza swali zuri. Kumbe saa 9 ilisikika sauti. Sauti inasema hivi kwenye Kiarabu, ilahi ilahi lama taraktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mwenzangu kauliza, hii sauti kama haikuwa sauti ya Yesu, ilikuwa sauti ya nani? Nilitarajia mwalimu akija hapa aseme hii sauti ilikuwa ya Petro.
Hii sauti ilikuwa Simoni Mkirene, hii sauti ilikuwa ya Yuda. Ndio ambacho tunatafuta, kwa sababu sauti ilisikika. Zaburi 22:1. Kwanza hii sauti haikuja tu hivi, ilikuwa ni utabiri.
Inasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Inasemaje? Mungu wangu. Ndiyo. Kumbe Mungu hawezi akafanya chochote kabla ya kufunua manabii. Daudi alikuwa amefunuliwa kwamba Yesu atayasema maneno haya, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hiyo hiyo 22 nenda aya 7.
Inasema, nimeipata.
Ndiyo.
Wote wanionao hunicheka sana, hunifyonja wakitikisa vichwa vyao, husema mtegemee Bwana na amponye,
Wote. Ndiyo. Sawa. Huyu alimtegemea Bwana na sasa amponye, amuokoe sasa.
na muokoe sasa, maana apendezwa naye.
Unaona, haya ni maneno alikuwa akiambiwa Yesu, lakini Daudi anayazungumza miaka 700 kabla ya Yesu, kitambo sana. Kumbe ni utabiri. Kumbe sauti yenyewe ilikuwa ni sauti ya Yesu. Yesu msalabani, kwa sababu alikuwa wakati huo ameyachukua maasi yetu yote. Ni kweli kabisa, alikuwa lazima Mungu angemwacha wakati huo. Hii ni wazi kabisa. Lakini ndugu yangu, katika mambo ambayo anayasema ni ambayo nimeyanukuu, anasema kwamba Waislamu wanaelekea peponi. Yesu alipokuwa na yule mwizi msalabani, akamwambia leo hii tutakuwa na wewe wapi? Soma baba.
Peponi.
23:43.
Inasema wanamkubali Yesu lakini kwa mlango wa nyuma.
Ndiyo. Kwa mlango wa nyuma.
Inasema 23, Yesu akamwambia, amin amin nakwambia leo hivi utakuwa pamoja.
Aha, 40. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ndiyo, anawaambia watu wake wanaenda wapi? 19:71. Kasema wao wanakwenda peponi na wake zao. Kule Yesu anasema hakuna mambo cha mke na mume. Ipi?
Inasema 19:71 Qur'ani, wala kuna yeyote katika nyinyi fikie jehanamu, wa Mola wako ulikwisha hukumiwa.
Ndiyo. Allah anasema nini? Wala hakuna wapi. Unaona, Mungu wenu ashahukumu mwenye wote jehanamu ya moto. 46:9 Qur'an.
Sema,
Ndiyo, hakuna kwenda peponi mpaka uje kwa Yesu.
Qur'ani inasema sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Ndiyo. Muhammad anasema, anawaambia makafiri walikuwa kijadili naye, mimi si kiroja katika mitume, wala
wala sijui nitakavyofanya,
sijui mimi nitafanyaje.
wala nitakavyofanya nyinyi Waislamu.
Hey, wewe ninyi jamani, sijui mtakavyofanywa, sifuati.
Sifuati ila iliyofunuliwa kwangu, na sikwambie lolote ile, ni mwonyaji tu.
Unaona? Aha. Ila yeye ni mwonyaji tu, yeye hajui tatizo. Ndugu zake Islamu wamezoea sauti ambazo zinatoka chini. 19:24
Nini?
Qurani.
Oh, Qur'ani 19.
Haya.
Haya.
Aya.
Haya mwenyeji.
Haya, asante sana Mwalimu Chaka kwa majibu mazuri tu. Nafikiri ndugu Kasim, usipookoka leo sijui. Usipookoka leo sijui mimi. Nashangaa. Haya, mambo mazuri sana. Tunataka swali kutoka kwa Waislamu. Haya, inaitwa microphone eh?
Asalamu alaikum.
Haya.
Nina swali kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, ukiona kwa mfano nimekufa, utaamini huyu huyu. Ukiona nimekufa, utaamini nimeuliwa na nani? Kwa mfano nimefa, roho yangu mwenye anao uwezo wa kuchukua nani?
Rudia swali.
Nikiona nikikufa, nimeafa mimi, nimelala, aliyechukua roho yangu nani?
Haya. Uko na dakika 2 ulize swali kwa umma ujibiwe na walimu. Sababu tuna walimu hapa. Ulipouliza watu wetu, walimu wenu walikuja wakajibu.
Okay, kila mtu anaamini kwamba roho yangu ni Mungu anaweza kuchukua. Sawa. Na mali Yesu alipo, kwa mfano kama Yesu kwa mfano Wakristo wangapi wanaamini Yesu ni Mungu? Wangapi wanaamini Yesu ni Mungu?
Nafikiri swali kidogo kama una swali.
Sawa sawa. Sawa. Kwamba mmekubali Yesu Mungu. Kama